Asante, asante sana wanabunge, na kwa sababu ya muda hatuna muda wa kupoteza. Mimi kwa majina naitwa Alphonse Ogonda na mimi ndio naenda kusimama kama mwanasiasa chipukizi ambaye atakuwa diwani South C Ward. I'm going to be the MCA of South C Ward because I know my duties. Kwa ile mada tuko nazo hapa leo, nataka kukua mchache wa maneno kabisa, ya kwamba wanabunge na Wakenya wazima palipote mlipo, nilisikia watu wako na uoga sana, wanapiga simu kwa maredio, kwa matelevisheni, wale wanaandika kwa magazeti ati baba akitoka Kenya watu wataangamia. Nataka kuhakikishia Raila Amolo Odinga is an institution. An institution can survive under any circumstance. Baba Raila Amolo Odinga, watu wametuuliza maswali kama sisi kama jamii ya Jacaranda ambao ni the eye of the people in Kenya. Watu wanatuuliza baba akienda pale akae pale Addis Ababa. Chungwa ambaye ni chama ambaye imekuwa the pro people party, the party that has been taking care of the common mwananchi in the eye of the oppressive government. Na sisi tumesema, we know Baba you love John Mbadi, he is your heartbeat. We know Baba you love Oparanya, he is your lungs. But Baba, Joho is the real heart now. Now Joho is the heart. Kwa sababu Joho ako na mambo matatu mimi nataka kusema. Ako na nguvu ya kiume. Nguvu ya kiume ni pesa. Hakuna mwanaume ako na sauti kama hana pesa. Joho ako na pesa zake. 2017 walijaribu kumweka kwa mfuko, alikataa kukataa. Alikataa kukataa. Wakashindwa na Joho. Tunataka mtu kichwa ngumu, akisema tunaenda State House, tunakaa chini, tunakunywa maziwa ya Ruto na tukunywe pombe na tutoke hapo kama tunacheka. Sisi sio waoga. Na ndio maana hatutaki kiongozi ambaye hata hajulikani kule Turkana. Ukienda Turkana na Oparanya watu watauliza huyu ni nani? Joho is a public and national figure. Whenever you work with Joho, even in America, watu wanajua Joho. Biden anajua Joho. Yule King Charles analia sana anataka kuona Joho. Sembuse sisi wa Kenya, we love Joho, we want Joho to take the mantle of Baba.
Hata Rihanna anajua joke.
Na kuna kitu watu wanafikiria tofauti. Baba is not retiring from the leader of ODM and leader of Kenya. He is only going to take continental roles. But Joho is just going to be a caretaker leader of OD. OD.
M.
Na sisi kama vijana ambayo tumepigania hii chama, sisi wengine tuko na vidonda vya risasi tukipigania haki ya wamama wetu, mababa wetu, manyanya zetu ambao pia wako nyumbani. We know and trust in Joho. This is a charismatic, eloquent, outspoken leader.
Kiswahili.
A leader who can tell us we are going to State House through the fence. Personally, I will lead the group with Joho's command and I will get to the State House. Mimi sio muoga. Joho sio muoga. Jambo la mwisho ambalo nataka kusema, mimi najua Mos pia sio muoga.
Mimi pia sio muoga bwana.
Pengine mimi ndio naweza mstua hapa. Jambo la mwisho, mimi niko na uchungu rohoni, naumwa roho, mbavu zangu zinaniuma nikikumbuka ya kwamba sisi kama jamii ya Wakenya kuna wabunge na madiwani ambao tukishawachagua wanatuona kama nyani.
One second. Umepimwa?
Kama mimi mbunge MCA wangu wa South C ambaye ni Oria anaita sisi nywele ngumu ati ni gorila. Mimi kama gorila sasa, na hiyo sura ya gorila na kung'oa kwenye kiti, tunachukua uongozi wetu ambao unafikiria kuna pesa ya kununua.
Yeah.
Nobody can buy a Luo. Nobody can buy a Luhya. Nobody can buy Pokomo. Unyanyapaa na ukiritimba tunaumaliza South C. Ni hayo tu kwa leo, asanteni.